Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na za kutoka Twitter. Na hapa bwana, tuko hapa na mjadala ambao watu hapa naona wameshusha komenti zao mbalimbali. Baada ya huu mjadala bwana kuwa umeanzishwa kuhusu Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond Platnumz bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanapiga sana show za nje. Ukiangalia mwaka huu tu toka umeanza show nyingi sana ambazo amezipiga huko nje. Na juzi hapa alikuwa Switzerland, alikuwa Sweden ambako aliweza kupiga show ya uhakika mpaka Mange Kimambi bwana anasema panapo ukweli jamani, basi unafiki tuweke kando. Anasema huyo mwamba kwenye show ya Sweden alijaza kwelikweli, alijaza kwelikweli, alifunika. Na hata pia alipokuwa huko ilikuwa ni wapi ile? Ilikuwa ni Portugal sijui kule, aliweza mpaka kusifiwa na tukaona uongozi katika sanaa na michezo wakaweza kumsifia kwamba jamaa anapiga sana, anawakilisha sana taifa nje ya nchi huko, au sio? Kwa sasa hivi hapa bwana, tuko hapa na mjadala kutoka Twitter ambako anasema hivi, huyu hapa anasema kwamba hivi ni kwa nini wasanii wengine hawafanyi show nyingi za nje kama ilivyo kwa Diamond Platnumz? Ni kwamba wengine management zao hazipo active au Diamond ndo anawazibia wenzake milango ya kupenya kimataifa? Unaona bwana kwamba hivi ni management ndo haziko active au Diamond ndo anawazibia wenzake milango ya kupenya kimataifa. Huyu akaja akasema Mondi ni mbinafsi sana, ndo shida ilipo. Anasema kwamba alipaswa akiwa anaenda huko nje awabebe wenzake kadhaa aondoke nao, no matter what might happen after show kumalizika. Huyu akaja akasema kwamba Kiba, Ommy Dimpoz, ZY, Professor J, Mr Nice, Dully Sykes, Feruzi Matonya, Jide na kuendelea walifanya show nje. Je, walimbeba nani kwenda naye huko? Unajua gharama ya kubeba msanii kwenda naye nje, nauli yake, chakula, hoteli, na ukimchukua atataka posho. Je, nani atakubali? Anasema baadaye aseme unamtumikisha kijanja au unamtumia kijanja. Huyu akaja akasema Chibu ana milango ya show za nje ya nchi zinampa, kwamba Chibu ana milango ya show za nje ya nchi zinampa hela. Anasema kwamba muziki anaotengeneza ni kwa ajili ya soko la nje. Ana management nzuri inayofanya kazi kumtafutia show za nje ya nchi. Level aliyofika ni jitihada na kipaji. Anasema wasanii wengine wanataka watafutwe wao. Mwingine akaja akasema kwa upande wangu hata Mondi naye ni tatizo pia kwa sababu anaenda mwenyewe. Mwingine akaja akasema show nyingi Diamond Platnumz anaalikwa na mapromota, hivyo anatafutwa vile mikataba unasema boss ingekuwa. Anasema show nyingi za Diamond Platnumz anaalikwa na mapromota, hivyo anatafutwa. Anasema vile mkataba unasema bosi ingekuwa ukienda nje na mkataba kwamba ukienda nje ya mkataba unapigwa faini. Anasema show za kule si za longolongo kama za Bongo. Nakumbuka DMK alisema kama show imepangwa kuwa na watu 1500, akizidi hata mmoja haingii mzee. Huyu hapa naona ameandika vizuri, ameandika sijui nini, ameandika kuna story nzuri lakini ameandika ovyo ovyo. Mwingine akaja akasema kwamba labda wewe hujasikia maana juzi tu DaBaby kapiga show ya kihistoria South Korea na kuweka rekodi ya kuingiza pesa nyingi kwa show moja nchini Korea. Huyo Chris ndo kabisa mara kibao anapiga show O2, hii ni O2 Arena ya huko Uingereza, na last time alifanya show Paris, Ufaransa. Mwingine akaja akasema usafini ni level nyingine jamani, hamna kama wale. Anasema hawa wengine wache waimbe bar na fiesta tu. Huko panatosha. Mwingine akaja akasema kuna watu huwa wanauliza Mwarabu kwamba wanauliza Mwarabu wa Morogoro Sallam SK ana umuhimu gani kwenye muziki, ila kama wanajua yule mzee ndio mwenye connection nyingi za nje ya nchi wangemheshimu sana. Then Anajua sana biashara ya muziki kuliko mameneja wengi sana hapa Tanzania. Yakaja akasema yes for sure. Mwingine akaja akasema ni kwa nini wewe hufanyi biashara yako kama Bakhresa? Ni kwamba mtaji wako haupo vizuri au ndo Bakhresa kakuzidi? Haya bwana. Kwa sasa kwamba wao si wanaamini kuwa Mondi hajui muziki na muziki wake ni wa ujanja ujanja. Pengine huo ujanja ujanja ndo unampa mwenzao show nyingi za nje na ni mabilioni kwa sasa, na ni bilionea kwa sasa. Kwa sasa kwamba maisha bila ujanja ujanja hata haiwezi kuwa. Anasema kwamba kila kitu huwezi toboa, utakuwa tu kawaida kila siku. Inabidi uwe na ujanja ujanja bwana. Mwingine akaja akasema kwamba tatizo ni moja tu, wasanii wa Bongo wanataka kushindana na Chibu. Kipindi hicho Chibu yeye anashindana na wa Nigeria. Anasema hapo ndipo tofauti inapoanzia. Mwingine akaja akasema wanakuambia work on your path created by you and see the difference. Anasema brother, Mungu alikwambia fanya kazi ule, kwamba Mungu alikwambia fanya kazi ule, ila hakukwambia ipi. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond anazibiaje hapo sasa wasanii wengine? Msanii ana management yake. Sasa Diamond anazuia vipi? Wasanii wa Bongo hawana level za Diamond Platnumz, ndio maana hawafanyi hivyo. Waende mziki mnene na fiesta tu basi. Alikiba mwenyewe anajiita king, hafanyi hivyo. Imebaki ubishi wa asili tu wakati hana lolote. Mwingine akaja akasema mziki gharama, kupata connection lazima ujulikane na uwekeze pesa. Watu maarufu hawasogelei, hawakusogelei, kwamba watu maarufu huwasogelei hovyo bila kitu. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Siku za nyuma wakawa wanamcheka. Anajipendekeza, matokeo yake ndo hayo, wambakia wivu tu. Anasema na kumsema vibaya. Miezi miwili show za Ulaya si mchezo aisee. Yeah. Kwa hiyo huyu hapa anasema Diamond Platnumz aliwekeza pesa, ndio maana hata wasanii hao maarufu wakubwa walikuwa tu anawafuata na wanapiga nao story kwa sababu tayari ameshawekeza pesa kwao. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.